Ngendembwe za kwetu. Ngendembwe za kwetu. Ngendembwe za kwetu.
Inawezekana ikawa umeshuhudia vingi sana, lakini hii ikawa ni ya kipekee mtazamaji. Huku kwetu sisi sherehe sio mpaka ukumbini. Nakwambia karibu sana kwenye Ngendembwe. Kwa siku ya leo ndani ya Ngendembwe tunaufagia uwanja. Ulishawahi kujiuliza uwanja unafyagiwaje? Kwa ufyagio wa nyasi, kwa ufyagio wa njukuti. Twende tukaufyagie kwa pamoja.
Ngendembwe za kwetu.
Huku ndo kwetu bwana, na hii ndo fagia uwanja. Nadhani bado unajiuliza fagia uwanja ni kitu gani? Mama kubwa atatueleza kinaga ubaga. Fagia uwanja ni nini?
Fagia uwanja ni mwanzo wa shughuli, yani tunaonyesha yani ile kama hapa kuna shughuli. Leo hamna zawadi, ila leo kuna baadhi ya vitu tumeingiza vyakula.
Huyo ni mama kubwa, unaweza ukamwita mama shughuli, watu wenye shughuli zao huku kwetu. Tunahitaji kutambua lengo la fagia uwanja haswa ni nini?
Lengo ni kutambulisha kuwa kijana wetu anaoa. Yani haya mahusiano yake kama vile kutambulisha, yani kutambulisha kwa mfano kama hapa kuna shughuli, ndo maana yake. Hii ni kawaida jiji letu la Dar es Salaam, ni kawaida sana tena sana.
Ila ilivyozoeleka mtazamaji kwamba ngoma hii inaponoga watu hucheza mpaka wakasaula kabisa na kujikuta wapo watupu. Hebu tuambie mama kubwa, kunani katika hili?
Kuvua nguo ile ni tabia ya mtu. Kuvua nguo sio kwa kusema ngoma au nini, kuvua nguo ile ni tabia ya mtu.
Ngendembwe za kwetu.
Mtazamaji, bado tupo bwana, tunaendelea kuyafahamu mengi kutoka huko kwetu. Kwenye shughuli kuna mengi, na panipo wakubwa hapakosi wapambe. Hata mama kubwa na wapambe wake ambao wapo wamedabukwa kiukweli ukweli. Tunakwenda kusikia kutoka kwao pia. Lakini hivi ni kwa nini ngoma hii huchezwa zaidi uswahilini?
Si unajua uswahilini ndo kwenye mambo hayo. Uswahilini ndo kwenye mambo hayo. Ukianza shughuli lazima unaanza mambo mengi, fagia uwanja, kesho yake nakuja kitchen party, pana send off, ndoa.
Wanasema kwamba ngoma bila ya kulewa nitaichezaje mimi? Ni swali ambalo limezoeleka sana tangu enzi na enzi. Kwenye fagia uwanja swala la kulewa ni jambo la kawaida sana, haijalishi ni mwanamke ama ni mwanaume. Sharti la ngoma hii ulewe ndipo uweze kuicheza. Mimi sijui, lakini wao wana majibu na tutakwenda kuyatambua pia ni kwa nini walewe.
Kunywa kwenye shughuli lazima. So mpaka yani kwenye shughuli bila kunywa shughuli hainogi. Lazima unywe ndio shughuli inoge.
Ila kwa upande wa kugida mambo yako hivyo, ila inasemekana pia kwenye suala zima la kuchukuliana mabwana kwenye fagia uwanja ni jambo la kawaida. Kunani katika hili?
Kwa hilo kweli hasa wasichana pale siasa wanarushana roho, washachukuliana. Si unajua tena mambo ya mtaani, na mabwana wenyewe wavulana, mara anakuwa na huyu mara na huyu, basi tafarani.
Hiyo kuchukuliana mabwana ni tabia za watu. Wakishachukuliana mabwana huko mitaani, sasa wakishaona shughuli kama hizi ndio wanataka kwamba kurushana roho.
Lakini hii fagia uwanja ni watu wa kabila gani haswa ambao wanakuwa wanaipenda haswa?
Sana sana Wazalamu, Waluguru, Wakwere, Wandengereko.
Mtazamaji, jambo lolote lile lina faida na hasara zake. Fagia uwanja inamsaidiaje bwana harusi au bibi harusi mtarajiwa kabla kuingia kwenye ndoa?
Hii haimsaidii chochote, sema tu uswahilini kuna mambo mengi, lakini kwa kumsaidia muoaji hamna.
Ngendembwe za kwetu.
Kungwi ndani ya kwetu.
Mtazamaji, katika maisha kuna furaha, kuna na huzuni, kuna muda wa kulia, lakini pia kuna muda wa kucheka, na ndio maana tunaambiwa kwamba baada ya dhiki ni faraja. Wasaa wa Kungwi ndo huu hapa ndani ya kwetu. Kungwi atakufundisha, atakuelimisha, atakuburudisha. Kwa siku ya leo Kungwi anakufunda kitu gani? Twende tukamwangalie.